Kwa polisi kuna kitu inaitwa chain of command.
Inamaanisha?
Chain of command ni kumaanisha inaenda na kulingana na ranks vile zimeenda. Chain of command inaanzaga kwa askari. Askari anaenda anaambia corporal shida yake. Corporal anaenda kwa sergeant. Anamwambia askari ako hivi na hivi. Ama ninataka askari fulani afanyiwe hivi. Corporal hatoshi kukufanyia hiyo kitu.
Hapana.
Ama kuamua. Kwa hivyo anapeleka kwa nani? Kwa sergeant. Sergeant hatoshi kukufanyia hiyo kitu. Ile kitu anatosha kukufanyia kama ni yeye ako in charge. Ye anaweza akakwambia, lakini kuna ile mahali hawezi Kuna pahali hawezi pita.
Hawezi pita.
Kwa hivyo corporal anakuambia wacha nieleze nani? Sergeant.
Sergeant.
Sergeant kama imempita, kuna madaraka imekupita, ati huwezi ukafanya hii kitu mpaka uende Hapo mbele.
hapo mbele.
Sasa ile ndio unasikiaga unaenda kwa senior most. Sergeant anaenda kwa senior most mwenye ako juu yake. Huyo mwenye ako juu yake anaenda kwa huyo mwingine. Huyo ako, hiyo ndio chain of command. Mpaka yule anafikiwa
mwenye ako responsible
aamue. Akiamua tena iteremuke vile iliku Mpaka ufikiwe.
Aya.
Si ati sababu imefika pale ati ule mkubwa ndiye atakuja kukuambia ati nimesikia nini nini. Amuonani mwambiane nini? Si kama umeambia hawa watu yote, si yeye tu ndiye ataanza pale, mwenye alimwambia ateremkie huyu, huyu ateremkie huyu, huyu ateremkie huyu, mpaka wewe ufiki.
Ufikie.
Na ndio unaonaga askari wengi wanakufa. Sababu
Juu ya mashida.
Sababu shida yake inafanya nini?
Kuna ma gatekeepers wengi.
Hapa kitabu hiyo ati fulani ni mgonjwa sana na tunahitaji usaidizi. Askari fulani mgonjwa sana na tunahitaji usaidizi. Kwa hivyo anaruka kwa huyu. Anaruka kwa huyu. Kitabu ifikie huko, na kuna mwingine hata atapigiwa simu sababu hayo.
Hayuko.
Anasema gojeni nikuje.
Kai.
Huyu na yeye mgonjwa. Utakuta alienda.